Ambaye alikuwa akinishirikisha vitu vyake vingi nikimshauri.
Semele aboni boni banganga babelela ndoki
Kwa hata kuna baadhi ya vitu naviona hapa nimemwambia weka hiki, fanya hiki, iwe hivi, kuanzia landscape hiyo hapo.
moto eni mokolo ya bandoki bangalaka nzambe songo etali bakongola nzoto bapeni makambo.
Hizi majani tuliyaweka na nini. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nina furaha sana kuona jambo lake limetimia.
Nalele mama, nalele papa,
Yeah.
Ulikuwa na siku moja ushawahi kuwaza kuinvest kama kilichofanyika hapa?
we nalele mama, nalele papa, papa lolo, papa
Kwa yeye au kwangu?
Kwako wewe ulishawahi kutamani kuinvest kama hichi alichokifanya hapa?
lolo ye, baboki wapi, papa lolo ye, baboki wapi, cheza muziki we, ale seleboka, selebo, seleboka, selebo, paka chini we, selebo, ale seleboka le, selebo,
Yeah, Suzy anajua kwamba mimi dream yangu kuwa na ukumbi mkubwa unaoingiza zaidi ya watu 5,000. Anajua plani yangu. Na mimi ndio niliyemsupport Suzana kwamba dada anataka kuwa MC naweza, nikaanza kumpeleka kwenye event ndogo ndogo, event kubwa za wasanii wenzangu, event za Dina Marious, nikawa nampeleka, naambia jamani, mdogo wangu mpeni nafasi aonyeshe kile ambacho alichonacho.
papa lolo ye, baboki wapi, papa lolo ye.
Kwa hiyo mimi nilimwamini
The Shamiton Band niko hapa bado tupo, tusiondoke.
Suzana mapema.
MC Suzy ni rafiki yako wa karibu sana,
We simale,
Ni mdogo wangu.
ni mdogo wako. Tukisema tuzungumzie marafiki wake wa karibu sana, tutamzungumzia Shilole.
wote tunacheza tunacheza we, hey.
MC Suzy ni mtu aina gani? Maana wewe nadhani unamfahamu kidogo kuliko sisi.
Sima kukudekeza kama mtoto, furaha furahia, ghafla geuka moto, machozi unalia, mwembamba munene, uwe na pesa kama Dangote, penzi lijali umasikini, laweza penda mtu yoyote, penzi sio somo au kasome kwa kitabu.
Suzana ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu, akiamua kushikilia kitu lazima akimalize. Na hizo guts amezitoa kutoka kwangu. Mimi nikitaka jambo lazima litimie, ni kesho asubuhi tunaongea kitu kingine. Kwa hivyo ana guts ya kushikilia kitu kwamba kama kitu hiki nataka kiwe hivi basi na kinakuwa. Haogopi na anapenda kujifunza sana.
Penzi imefanya Harmonize ya mfukuzi Mwarabu.
Shishi Food sasa hivi imekuwa ni brandi kubwa.
Penzi yoyoyo alimileta kwa wanangu vita, siku hizi siwaoni, naishi ya kuwa like Easter hivyo wasekupenda achana naye, ekupenda pendana naye, mambo sasa ya nyumba ndani, hebu cheza ufurahi, kama songi limekolea asa.
Umeinspire wanawake wenzako kufanya biashara ya chakula kwa ukubwa na nini. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho unajivunia sasa hivi. Watu wanatamani kuona Shilole anafanya kitu kingine tofauti, awe kama mfano kwa wanawake wengine, awafungulie kama njia za kimawazo.
Waendelee kunifuatilia, nitawastaajabisha kuwaonyesha kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu chochote kwenye jamii na kikapokelewa vizuri.
Hey, hebu pinda ogo pinda mugongo aya inama. Hey, hebu pinda mugongo abasi pinda mugongo inama.
Na vitu vingine havihitaji elimu sana, ni mahesabu tu.
Hey, hebu pinda mugongo mugo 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 aya inama.
Kwa hivyo nataka waweze, nitakachoenda kutokea hapo baadaye na kiwafanye na wenyewe wasiogope, waweze kufanya, waendelee kuwa, yani niendelee kuwa role model wao kwenye vitu vingi.
Sima hebu pinda tujule mui manaka na yefengo babiju bakalema katama tete mtulivu. Mawili kawapi bebe nanga zote Suzeleka wapi shelina
Nitawashangaza kwenye vitu vingi sana. Yes.
Wadokeze hata kidogo, labda ni kitu gani ambacho Shishi atakuja atashangaza watu.
nganzambe
Hapana, tuwaacha kwenye bracket, ila lengo ni kwamba nawatia moyo wasiogope kufanya kitu.
olobelanganga shete sima baro baba peka o baro baba peka o nga kolembete baro baba peka o baro baba peka o nga kolembete shelinangaza kitoko shelinangaza nalingeto
Kama wanataka kufanya wafanye, wasiogope kwamba fulani atanichukuliaje, hii itakuwa imekaaje. Hapana. Kwa hiyo watoto wa kike wana nafasi kubwa sana za kufanya chochote. Yeah.
Shilole, hongera sana kwa sababu nimeona ni maendeleo, tunaenda kuita maendeleo.
shelinangaza kitoko shelinangaza nalingeto kalamu etemi bati twende
Wakati tunazungumza hapo mbele, umeanza na lugha ya Kiingereza, watu hawajabeza kama ambavyo walikuwa wanabeza zamani. It means umeendelea.
Shilole ameimprove sana.
asarinama. Hey, hebu pinda ogo
Ameimprove sana, hongera sana bwana.
Mmependa sehemu gani pale?
pinda mugongo aya inama.
Umezungumza watu, yani watu hawashangai tena ujue.
Hey, hebu pinda mugongo basi pinda mugongo inama.
Ndio moja ya maendeleo pia.
Hey, hebu pinda mugongo mugo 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 aya inama.
Maendeleo sio mpaka ujenge nyumba iishe. Hata kujua lugha nyingine pia ni maendeleo.
Sima hebu pinda mugongo.
Watu wanatamani Shilole akijue Kiingereza zaidi kwa sababu sasa hivi anafanya kazi na taasisi kubwa.
Asanteni sana jamani, The Shamiton Band.
Kwa mfano kama kesho Dodoma, Shilole ni mmoja kati ya watu ambaye anapewa tenda, tuseme ni mwanamke pekee ambaye amekuwa akila tenda mara nyingi za serikali.
Mimi ni mwimbaji wa sherehe mbalimbali, sijua wengi hapa mnanifahamu, lakini pia wale ambao wanifahamu, naimba kwenye sherehe mbalimbali, unahitaji kwenye sherehe yako, ma MC wengi sana hapa, ndugu zangu,
Watu wanatamani ufahamu kuzungumza Kiingereza zaidi na zaidi.
Nitawashangaza sana. Kuna siku
rafiki zangu, kaka zangu, wote wana namba zangu.
nitakuja kufanya place ya Kiingereza tu.
Lakini pia niko Instagram Shamiton_tz.
Hapo ndipo waandishi wa habari mtakapochanganyikiwa. Na waona wengi mtakapokimbia.
Ukiingia Instagram pale Shamiton_tz unanipata, unaweka
Hamuwezi.
Lakini Shilole, ni sehemu gani ambayo ukifika unaona hapa ngoja niongee Kiswahili tu, hapa sitatoboa?
oda yako kama una sherehe yako. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. DJ, let's go.
Inategemea sehemu zozote ongea unachoweza kukiongea. Kuna wengine hawajui kabisa kumbe hata Kiswahili, wanajua Kiingereza. Kwa hiyo kama unaweza kuwagusa kwenye sehemu yoyote waguse. Kwani lugha ni nini?
Wewe ni moja kati ya watu ambao pia una support sana vipaji. Watu wanakuchukua wewe kama dada, alafu wanamchukua Chino kama mdogo wako ambaye pia anajaribu kuthubutu kuongea Kiingereza.
Na wanamfananisha Shilole na Chino
Na Chino
Wananifanyisha kwa nini? Maana mimi Chino ni Okay.
kwenye kuongea Kiingereza.
Yes, unajua lazima ujue ili kesho ujue kwamba nilikosea. Kumbe yes na no havikai, vinakaa pamoja. Yaani lazima uwe na zile pronouns zinaongeaje? Understand? So anajifunza na mimi najifunza. Kwa ni wale wale pipa na mfuniko. Kwa hiyo tusikatiane tamaa. Kiingereza sio lugha yetu, tunajifunza. Kwa hiyo mtu Mtu asimcheke mtu ambaye anataka kuongea Kiingereza alafu akashindwa, asimcheke.
Bana, nashukuru sana.
Wengi wanajiuliza maswali mengi sana ikiwemo na mimi. Kwa nini the only one?
Kwa sababu mimi ni wa kipekee. Naamini kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo the only one maana yake hawezi kuwa MC Suzy mwingine. Kwa hiyo ni kuonyesha tu upekee ambao wanadamu wote tunao.
Yeah.
Wewe una upekee wako na mimi nina kwangu.
Lakini kwa nini pia ukumbi wa maeneo ya nje? Tumezoea sherehe nyingi na shughuli nyingi zinafanyika ndani, lakini wewe umeamua MC Suzy uje na ukumbi eneo la nje. Uligundua nini?
Kuna raha ya kufanyia ukumbi kwenye garden, kwenye ukijani, kwenye hewa, si lazima wote tukutanike ndani. Kuna watu wanapenda nature ya garden, wanapenda upepo, wanapenda kila kitu kiwe nature. Kwa hiyo nikaona si mbaya, acha wale wanaopenda hiyo theme ni wa accommodate pia.
Ukiachana na nature na theme hiyo ya upepo na bahari, nini cha tofauti ambacho mteja wako sasa akitaka kubuku anajua kabisa hapa bora niachane na kumbi zingine niende kwa MC Suzy?
Hapa tuna kila kitu. Hapa tuna ukumbi, lakini tuna ma MC bora, tuna vinywaji, tuna chakula, tuna keki, tuna maids ambao wewe siku hizi watu washoneshi sare, watu baki au watu marafiki unawasumbua. Lakini tuna production ya picha, video, tuna huduma zote ambazo unazihitaji. Ukifika hapa upati ukumbi tu. Bwana harusi pia kama unataka bi harusi unawakuta hapa bi harusi.
Unapata MC ndo wewe mwenyewe.
MC ndio mimi, lakini tuna ma MC wengine bora sana wa kike kwa wa kiume kulingana na nature ya tukio lako.
Okay. Kwa jinsi ambavyo umezitaja hizo specifications za mtu ambaye atachukua ukumbi atazipata, ama maids, production na nini, MCs na kila kitu. Watu watakuwa wanajiuliza kuhusu price. Bana, MC Suzy inawezekana price ikawa kubwa sana kama anatoa kila huduma, yani mtu anaweza akaja mwenyewe tu akapata kila kitu hapa.
Price za kirafiki sana za Kitanzania, affordable, yani watu wasiogope. Kuna bei nzuri rahisi kulingana na bajeti ya mteja. Kwa hiyo siwezi kukutajia specific, lakini kila mteja kwa bajeti yake tunamuafford.
MC Suzy, hii pia inaweza kuwa ni rahisi kwako kwa upande wa kazi wako pia, kwa sababu ukipata tenda unawaleta hapa wateja wako wanakuja kuburudika hapa hapa. Kwa namna moja ama nyingine kiasi chako kinakuwa kinarudi tena kwenye account pale pale. Unawasihi nini ma MC wengine ambao wanakodi kumbi hawajapata hiyo nafasi ya kufungua kumbi zao binafsi?
Wafanye kazi, waendelee kufanya vizuri kwa nafasi yao. Watakapata nafasi na wao ya kufanya wanachokipenda. Unajua mwingine anaweza kawa na ndoto ya kutengeneza catering, mwingine keki. Mimi napenda ukumbi. Kwa hiyo kila MC aendelee kufanya UMC kwa ubora wake, lakini kama kuna huduma nyingine anapenda kuifanya, basi hii iwe challenge kwao, wafanye. Yes.
Kuna upande wa music na tasnia zingine tunaona unakuwa na ushindani mbalimbali, unakuta mtu anafanya hivi anafanya hivi. Kuna upande wa MC pia mkoje? Kuna huo ushindani competition kwamba mnagombania wateja au iko hivi?
Wateja ni wengi, yani ukishapata mteja leo huwezi kuwepo kumbi mbili kwa siku moja. Keki ni kubwa sana, tunagawana, tunapeana kazi, tunashirikiana. Washereheshaji tunafanya hivyo.
Mnapeana kazi, mnashirikishana.
Kila mtu ana wateja wake. Kwa hiyo kuna wateja wanamtaka MC Suzy the only one kwa sababu ya utofauti wangu, kuna wengine watamhitaji MC mwingine. Lakini mimi siwezi kuwepo kumbi mbili kwa usiku mmoja.
Si ndio?
Kwa hiyo tunagawana. Wateja ni wengi, kumbi ni nyingi.
Kama ikitokea labda mtu amekuhitaji hapa na sehemu nyingine pia.
Siwezi kupatikana kote. Kwa hiyo nitachukua ile ya kwanza, siku nyingine nitampa MC mwingine ile ambayo imekuja ya pili.
MC Suzy, hongera sana.
Asante sana.
Furahi kufika hapa siku ya leo, lakini pia tunakupongeza wewe na timu yako nzima kwa kazi ambayo mmeifanya.
Asante.
Na kwa wale ambao wanahitaji kubuka hapa, unawaambiaje labda kuanzia tarehe ngapi au kuanzia lini?
Kuanzia leo tarehe 26 Mei.
Kuanzia leo.
Space iko wazi kabisa.
Space iko wazi. Ukizingatia pia ndo siku ambazo mambo ya sherehe na shughuli mbalimbali zinakaribia kuanza.
Kabisa, waje kwa wingi. Huu ni ukumbi wetu sote.
Waambie location inapatikana wapi?
Wanasiasa, washereheshaji,